Kweli kweli Agnes, jinsi unavyosema ni kwamba tuko hapa katikati mwa jiji la Kisumu, na hali jinsi ilivyo hii leo ni kwamba kuna hali ya utulivu kutokea hapo jana. Biashara za kawaida zilikuwa zimeisha rejelewa, na vile vile kulikuwepo na zile shule ambazo shughuli zake za masomo zilikuwa zimetatizika katika zile siku mbili ama tatu za maandamano, siku za Jumatatu mbili na Alhamisi moja. Lakini hapa leo kila kitu kimerejelea viwango vyake vya kawaida. Kuna hali shwari ya usalama, na vile vile kuna wale wachuuzi ambao wanaendelea na shughuli zao, kuna shughuli za usafiri ambazo vile vile zinaendelea kuwa katika hali mufti na shwari kabisa. Lakini hapa nipo na rafiki yangu wakili Clifford Obiero, wakili hapa jijini Kisumu, ambaye alinibashiria takriban siku tatu zilizopita kwamba kutakuwepo na makubaliano kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Wakili, karibu sana kwa KTN News na shukrani kwa kutenga muda wako kusema nasi. Mara mwisho tukizungumza hapo ulisema kwamba kama hayajaanza yataanza mazungumzo baina ya hawa wawili, na kweli kwamba sasa kulikuwepo na awamu ya kwanza ambapo kulikuwa ni kusitisha yale maandamano ambayo yalikuwa yakishuhudiwa humu nchini. Labda wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na mkazi hapa jijini Kisumu, mwanzo ulichukuliaje ule uamuzi wa Rais Ruto kuungana na kuweza kukubaliana kuongea na kinara wa Azimio Raila Odinga?
Kwanza navyoelewa ya kuwa hakuna mkubaliano kwa wakati wa sasa, hawajakubaliana kwa lolote. Wamekubaliana ya kuwa watasisitiza mambo ama watakomesha mambo ya maandamano wakijipatia nafasi ya kuongea. Iwapo hawatakubaliana, basi huenda Raila akaitisha maandamano tena. Sasa kwa sasa tuna furaha ya kuwa yale ambayo yalikuwa yanatendeka yamekomeshwa, lakini tunatarajia mengi iwapo wataketi chini na kuongea. Chenye tunaomba sasa ni ya kuwa wakati ule watakapoketi chini kuongea, pia wawaite nyinyi kama wanahabari waliokuwa kule mkiangazia yale ambayo yalikuwa yanafanyika, ili pia tuyasikie yale ambayo wataweka kule kama yanafanana na yale ambayo walikuwa wanatuahidi ya kuwa ni cha msingi ya kukomesha maandamano.
Mbona unasema kwamba wanahabari wahusishwe katika kile kikao? Je, unahisi kwamba kama mchanganuzi wa masuala ya siasa huenda vile vitu ambavyo tulikuwa tunaambiwa hapa nje vikawa tofauti na vile ambavyo vitajadiliwa katika kile kikao cha faragha?
Mwanasiasa ni yule yule, huwezi kumwelewa. Mara nyingi yale ambayo wanatuambia wakiwa kwa public rally na wakikaa chini kule wakiwa peke yao, huwezi kuwaelewa. Kwanza kumbuka ya kuwa kuna wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta waliketi chini na Raila kivyao, alafu wakajitokeza wakasema basi tumesalimiana na tutawapatia haya. Na kutoka hapo kuna baadhi ya yale ambayo Raila alikuwa anazungumzia hakuyazungumzia tena mpaka serikali iliisha. Kwanza kabisa kuna baadhi ya watu walienda wakamuita mwosho mmoja. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna wakati ule alikuwa na criticize serikali kwa mambo ya ufisadi, kila kitu ilikuwa inafanyika. Lakini wakati ule alisalimiana na Uhuru Kenyatta, basi kuna wale ambao walikuwa wanaitwa majina wakienda kwake Raila na wakasema sisi tunakusapoti, basi walikuwa watu wazuri. Sasa tunataka kujua kwa wakati huu iwapo Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga watapata kuketi, kuna wale ambao wakae kule kuensure ya kuwa yale ambayo watakuwa wanazungumzia ni yale ambayo walikuwa wanatuahidi na kutufanya tuende kule kwa street kuandamana. Baadhi ya hao watu wa wanahabari, kwa sababu sisi kama Wakenya tuliowachagua wale watu tuko na haki ya kujua nini ambacho kinaendelea.
Wakili, kuna baadhi ya watu hapa Kisumu ambao mali zao ziliharibiwa wakati wa maandamano. Kuna zile familia ambazo zilipoteza wapendwa wao wakati wa maandamano. Je, unahisi kwamba iwapo yale makubaliano yataenda kuwa jinsi yalivyopangwa na hatimaye tuweze kuwa na salamu ya heri, je, unahisi kwamba ni wakati ambapo zile familia na wale watu ambao walipoteza maisha yao katika maandamano wanafaa kufidiwa?
Sheria upo wa kupata compensation kwa yale ambayo yaliharibika. Si vema.
Jinsi ilivyofanyika. Lakini lazima tuseme ya kuwa kama kuna yule, unajua kila mtu ako na haki ya kumiliki mali. Alafu kila mtu ako na haki ya kupata protection, ile ulinzi ya serikali. Iwapo kuna mtu fulani ambayo anaona kulikuwa na ulegevu fulani kutoka upande wa serikali mpaka mali yake ikaribika, kwa sababu watu waliokuwa wakiandamana, unajua maandamano ni kitu safi iliyoko katika katiba. Lakini kama kuna yule ambaye alikuwa anaandamana alafu kule kwa hali ya kuandamana akaribu mali ya mwingine, huyo sasa sio mtu alikuwa anaandamana. Huyo ni mwizi ama anafaa kustakiwa kwa uharibifu ya mali. Sasa kama kuna polisi ambaye alikuwa hapo ama mwenye ako in charge kulinda hiyo area, inafaa afanye uchunguzi, na iwapo itapatikana ya kuwa kuna mtu aliharibu mali ya mwingine ama kuna mtu kwa an act of omission, kwa ulegevu fulani alienda akakosa kufanya kazi yake mpaka mali ya mtu ikaribika, basi kuna sheria, anaweza kumstaki mahakamani, alafu wote wakasikizwa, koti ikaamua kama ni serikali, basi Attorney General atakuwa kule na serikali itamlipa.
Kauli zake wakili Clifford Obiero, ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele kutupa uchanganuzi kuhusu maswala tofauti, toka kwa maswala ya kiuchumi, maswala ya kisiasa na maswala ya kijamii, vile vile maswala kuhusu utamaduni wa jamii hii ya Luo. Kwa hivyo ni maswala yake na ni semi ambazo zinaendelea kukithiri nyingi ya semi za mtaa huu na nyingi ya zile gumzo za mtaani. Kwa hivyo ni maswala ambayo tunazidi kufuatilia kwa karibu. Wengi wanasema kwamba ni bora iwapo yale makubaliano na yale mazungumzo yatazaa matunda. Kwa hivyo toka hapa Agnes, jinsi nilivyokueleza, katikati mwa jiji la Kisumu, moja kwa moja kwako pale studio.
Asante sana mwenzangu Bramwell Bwire kwa mahojiano hayo na wakili ama mchanganuzi wa maswala ya siasa kutoka kaunti hiyo ya Kisumu. Bunge sasa linatarajiwa kuunda kamati maalum ya wabunge kutoka pande zote za chama tawala na upinzani ili kuanzisha mchakato ambao utaleta marekebisho kwenye tume ya IEBC.